Mtazamaji wa Times Majira, tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni siku ambayo wanawake husherehekea siku ya wanawake duniani kote. Na kwa upande wa Tanzania, Mamlaka ya Mapato Tanzania, yaani TRA, imesherehekea siku hii kwa namna hii kwa kushiriki ngoma, lakini pia na matembezi mbalimbali.
Na kutokea hapo ninatoa rai kwenu, muipaze sauti yenu isikike zaidi. Sio sauti ya vigeregere peke yake, lakini iwe sauti ya vitendo mbalimbali. Hili ndio chachu ambayo nataka kuwapeni. Nimeambiwa kwamba leo ni siku ya wanawake duniani, si ndivyo? Na ninyi ni wanawake. Kwa hiyo ni siku yenu. Mimi hainihusu sana. Kwa sababu sikujaliwa kuwa kwenye nafasi yenu. Maumbile ya asili tu hayakunijalia kuwa kwenye nafasi yenu. Lakini nataka niseme maneno machache ambayo ningeomba usikivu wa watu wote, wanawake na wanaume. Nilipoijiwa asubuhi ya leo kwamba ninapokea maandamano, nikauliza kauli mbiu ni nini? Nikaambiwa, sasa sikuishika sana, ikabidi niandike kwenye karatasi. Niruhusu nitoe karatasi yangu niliyoandika. Nikaambiwa wanawake na uongozi ni chachu ya maendeleo. Sasa nikawa najiuliza, mara nyingi kauli mbiu ikitolewa huwa kuna namna majibu yanatolewa kwenye hiyo kauli mbiu. Nikajiuliza, ukisema wanawake na uongozi ni chachu ya maendeleo, wanawake watajibu nini? Au ndio vigelegele?
Tunaweza.
Sasa ngoja tuanze sasa. Wanawake na uongozi ni chachu ya maendeleo. Safi kabisa. Wanawake na uongozi ni chachu ya maendeleo. Tunaweza. Safi kabisa. Meseji yangu ya leo. Kuna mtu mmoja, lazima atakuwepo mtu mmoja aliyeanzisha kauli nasema, nyuma ya mafanikio ya kila mwanaume
Kuna mwanamke.
kuna mwanamke. Lazima atakuwa yupo mtu mmoja. Sio kauli ambayo ilitolewa na watu wengi. Lakini baada ya hapo watu wengi mbalimbali wakaipokea na ikawa ni kauli maarufu sana katika ulimwengu na maisha ya wanadamu, na mpaka leo hii tunaisema. Lakini kuna mtu mwingine naye akasema, nyuma ya kuanguka kwa mwanaume yeyote aliyefaulu kuna mwanamke mwingine.
Oh, ya tunakubali.
Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, mwanamke mmoja anatengeneza, mwanamke mwingine anaharibu. Wanasema umoja ni nguvu. Wanawake sasa wanatakiwa kubadilisha uelekeo wao ili watengeneze umoja. Mwanamke mmoja akiwa na potential, Basi wanawake wote wawe tayari kumuinua mwanamke huyo.
Mtazamaji wa Times Majira, umetoka kuwatazama wanawake kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania wakiadhimisha siku hii ya wanawake duniani, ambapo mgeni rasmi alikuwa naibu kamishna wa mamlaka hiyo ya TRA, akiwataka wanawake kutumia siku hii kupaza sauti ili kuhakikisha wanafikia malengo yao waliojiwekea katika kukuza pato la taifa. Angela Mazula, Times Majira TV, na nyuma ya kamera ni Prona Mumwi.